Shughuli sawia na hii inaendelea katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambapo mwenzangu Elvis Kosgei yuko kule, atakuwa anatupasha iwapo spika shapatikana ama shughuli iko namna gani. Elvis, tupashe mengi kutoka Elgeyo Marakwet.
Naam, asante Lofty. Kwa kweli spika tayari ashapatikana. Kilikuwa kinyang'anyiro kikali baina ya Philemon Kiplagat Sabulei na naye Ledisha Kipsei Kitonyi ambaye walikuwa wanamenyana, wakaenda katika awamu ya kwanza. Basi ilipofikia awamu ya pili, Kiplagat Sabulei akaweza kuzoa takriban kura 20 dhidi ya Kitonyi ambaye aliweza kupata kura 13 kutoka kwa wawakilishi wa wadi hapa ambao waliweza kupiga kura wakiwa wote 33. Itabainika kwamba imekuwa sadfa, manake jana katika kaunti ya Elgeyo ya Uasin Gishu imeonekana kwamba ni Somo tu ndio wamekuwa wakipata kura hizi. Jana ilikuwa David Kiplagat, leo hapa tunaona ni Philemon Kiplagat, na vile vile nataarifiwa katika kaunti ya Baringo vile vile ni David Kiplagat ambaye aliweza kuzoa uspika katika kaunti hiyo. Lakini cha muhimu, wacha niweze kuzungumza na baadhi ya wakazi ambao wamekuwa wakizingira bunge hili la kaunti ya Elgeyo Marakwet ili labda kutathmini, kutaka kujua shughuli imekuwa namna gani.
Okay, kwa majina naitwa Oliver Kiplagat. Mimi ni mkaaji wa hii Keiyo North, Kamariny Ward. Kwa kweli shughuli ya kutafuta spika wa kaunti ya Elgeyo Marakwet imekuwa kinyang'anyiro kali sana vile tumeambiwa, na mimi mwenyewe nimefurahia vile wawakilishi wodi wamepiga kura, na nimefurahia kwa kuongoza kwake Philemon Sabulei na pia mwenzake Letitia Kitonyi. Naambia tu asante pia kwa kushiriki shughuli ya leo, na mimi nawaomba ambao wote ambao maybe wamepata hii kiti kama Sabulei na wawakilishi wodi na wale wengine wote tuweze kushirikiana, ndio maana hii kaunti yetu iweze kwenda mbele.
Naam, Lofty, namuona hapa mama fulani tu, naona kavavaa vizuri, naona umependeza kweli. Labda katika shughuli ya leo na kuona umekita kambi katika bunge hili la Elgeyo Marakwet, labda umeonaje shughuli?
Asante sana. Vile nimeona uchaguzi hii ya spika Elgeyo Marakwet County ilikuwa kinyang'anyiro ya ajabu. Watu walifanya kampeni ya amani, lakini walichagua kiongozi ambaye ni spika wa County Assembly akiongozwa na spika huyu Sabulei na mwenzake. Hata mwenzake amefurahia Sabulei akipata hiyo kura, na ameinua mkono na ameshukuru na amesema Sabulei tutafanya kazi pamoja.
Labda niweze kumsikia mzee. Mzee, unasemaje?
Kwangu mimi naitwa Kiara Wilfred. Kwangu kweli leo candidate yangu ameanguka. Ijapokuwa amefanya hivyo, mimi nashukuru Bwana Sabulei kwa kuchaguliwa kwake, na mimi nataka tu aunganishe County Assembly, ajaribu kuona ya kwamba ashirikiane pamoja na MCAs pamoja na executive ili tuone ya kwamba kaunti yetu ipate kuunganika kama kawaida, kwa sababu hapo awali wakati wa uchaguzi uliopita hii kaunti karibu inavunjika. Kwa hivyo tunataka hii spika sasa afanye kazi na kuona ya kwamba hii kaunti ya Elgeyo Marakwet ikae kama vile ilikuwa inatakikana, ikae na umoja.
Okay.
Yeah.
Naambiwa muda tumetupa kisogo, acha tumalize na dada huyu hapa.
Kwa majina naitwa Charity Koech from Chebororwa Cherangani Ward, Marakwet constituency. So mi nashukuru kwa maana naona uchaguzi imefanyika kwa amani na kuna umoja, na tunasema ni shukrani kwa wakili ambaye ameongoza. Asante.
Naam, Lofty, umeweza kuwasikia, hata ukiweza kumsikia yule mama ambaye amejifafanua vizuri akisema kwamba labda kaunti hii inahitaji umoja na kipindi cha uchaguzi labda kulikuwa mgawanyiko wa hapa na pale, lakini hivi sasa mambo ni shwari na spika tayari yuko ndani anaapishwa, na baadaye tutajua ni shughuli gani ama mchakato gani ambao utaweza kufuata katika kaunti hii ya Elgeyo Marakwet. Matambo.
Yes, naam Elvis, huyu mama ambaye umemhoji awali amenikumbusha mwanamuziki anaitwa Tabu Ley, manake kumtamka huyu Sabulei kidogo ilikuwa inawiana na lile. Lakini pengine kwa nini hawa wakazi, manake kama navyoona nilikuwa nataraji kutakuwa na pengine wale wawakilishi wa wadi pale wakizungumzia, naona tu wakazi pale. Je, kwa nini wamevutiwa na kipute hiki cha uspika, Elvis?
Naam, kwa kweli Lofty, tunavyozungumza hivi sasa, kama nilivyoweza kutaarifu kwamba ndani pale panaendelea shughuli ya kuweza kumwapisha spika. Ndio maana unaona kwamba wawakilishi wa wadi bado wamejikita kule ndani ili kuweza kumalizia shughuli hiyo, na tujue baadaye kwamba watahitaji pia kukubaliana kujua kiongozi walio wengi na labda kutathmini mambo machache pale ndani, ikiwemo kwamba spika wa zamani Albert Kochei na anatarajiwa kwamba atakuwa rasmi akimkabidhi labda yule spika labda baraka zake za mwisho na labda kumpiga pambaja kutokana na hatua ambayo aliweza kuipiga Matambo.